Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewasa viongozi na watendaji katika halmashauri nchini kuondokana na urasimu katika matumizi ya ardhi ambao umekuwa ukisababisha wawekezaji kukimbia. Ametoa agizo hilo wakati akizindua mpango kabambe wa kuendeleza mji wa Mtwara utakaotekelezwa kwa miaka 20. Kuzinduliwa kwa mpango huo utasaidia kuwepo kwa matumizi bora ya ardhi hasa katika uwekezaji na kupunguza au kumaliza migogoro ya ardhi.
Watendaji, fanyeni kazi kwa haki, kwa haraka na kwa umahiri, kwa kufuata sheria. Na viongozi nyinyi, waheshimiwa madiwani mliobeba dhamana hii kwa niaba ya sisi wote, fanyeni mambo haya kwa haki, kwa haraka, bila kuongeza urasimu. Mji wenu wa Mtwara utapangwa na utaendelezwa vizuri na utakuwa mji wa kisasa. Lakini kama mkiendeleza, kwa sababu hakuna mtu atakayejenga bila kamati ya mipango miji ya manispaa kukaa na kuidhinisha. Lakini kama kamati hii itakuwa inazuia vibali vinakaa, watu wanaomba alafu mnazuia baada ya mwaka, mji hautapangwa. Mstahiki Meya na mwenyekiti wa halmashauri, huu ni ujumbe wangu kwenu, hakikisheni kwamba sasa mnabadilika kidogo.
Kutokana na kasoro hizo, tayari serikali ya mkoa iliandaa mpango kabambe wa kuendeleza mji wa Mtwara unaozingatia matumizi bora ya ardhi.
Ongezeko la watu na uwekezaji katika viwanda vinahitaji uwepo wa mpango au mfumo ambao utaongoza upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya shughuli hizi kubwa za kiuchumi, yakiwemo maeneo ya makazi, ili kuhakikisha kwamba ardhi iliyoko imepangwa vyema.
Ni washauri wananchi kwamba tufuate taratibu. Kama kuna master plan, tufuate taratibu. Kama hatukufuata taratibu, tutaingia katika migogoro isiyo ya lazima. Ardhi inataka itumike kama vile wataalamu ilivyopanga.
Ni kwamba mpango huu sasa umekuwa ndio mwarobaini wa migogoro ya ardhi ambayo Mtwara ndio kilio chetu ambacho kinatusumbua kwa muda mrefu. Wananchi wamenyang'anywa maardhi yao na watu wenye pesa lakini wanaambiwa wasiendeleze kwa sababu tu kwamba bado tulikuwa tunasubiria huu mchakato wa master plan.
Hata hivyo, wakazi wa Mtwara wameiomba serikali kuwapa elimu ili kufahamu maeneo sahihi ya kujenga na kuwaondolea hofu juu ya kuchukuliwa kwa ardhi zao.
Kwanza ni jambo jema, jambo zuri, lakini cha kwanza inatakiwa elimu, serikali isambaze elimu kwa wananchi ili wajue faida na hasara ya kubinafsisha ama kuuza eneo, kwa sababu usipotoa elimu unaweza kukuta mtu anauza leo ardhi yake, baadaye, kwa sababu mzazi anaweza kauza, lakini mtoto baadaye akaleta matatizo. Lakini elimu ikisambazwa, nadhani itaondoa migogoro kama ilivyotokea kwenye swala la gesi.
Mpango wa Mtwara kuwa jiji ni mpango mzuri, maana yake ndio maendeleo yanayotakiwa. Maana kusini imezaraulika kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa hizi hatua zinavyoendelea sasa hivi, tunaona kama sasa hivi imeshaanza.
Kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Heka Kimaro wa MCL Matukio.